Unajua ni vile mimi sitaki upate shida yote. Unajua natafuta pesa kwa ajili yako.
Naelewa daddy.
Yeah, na juzi nimekupigia simu lakini kwa kweli sijapenda kile kitu, na nilisema endapo tukikutana lazima nikwambie. Kama vile unafokeana na watu, kuna nini?
Ndio daddy, anasumbua sana. Ni mama mwenye nyumba.
Shida nini?
Ni hela yake ya kodi, ananisumbua. Sasa tukashindwa kuongea vizuri kwenye simu daddy.
Kodi yake ndo nakutolea matusi vile.
Ndio daddy.
Nisikilize nikwambie. Sipendi wewe upate shida, unajua
Yeah.
hiyo inakupa shida gani? Unajua mimi ninavyokuchukulia wewe ni kama frame ya thamani ambayo haina kitu chochote na inatakiwa ijazwe, wafanyabiashara waje. Na natafuta pesa kwa ajili yako. Hivyo nisingelipenda kusikia kauli ambazo ni za ajabu kwako.
Maana ulisikia zile kelele daddy.
Kodi imeisha?
Ndio daddy.
Kodi.
Daddy, haitoshi. Daddy, kuna bili zingine sijalipa, kuna bili ya maji na vitu vya kutumia ndani, vyakula hamna. Ingebidi tu niongezee kidogo daddy. Yeah.
Nilisahau. Samahani kwa hiyo.
Okay, daddy.
Mtoto mzuri eh?
Thanks daddy.
Naam. Halafu hii mimi nitaweka mafuta.
Daddy, hela nyingi sana ni ya mafuta. Sema upo kwa ajili yangu na tafuta kwa ajili yangu. Nikupe hela ya mafuta.
Mtoto mzuri jamani. Yeah.
Baby, hii inakutosha kuwekea mafuta.
Inanitosha, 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 inanitosha.
Okay. Nakupenda sana daddy yangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Okay.